Panga pangua ya Samia haina tofauti na panga pangua ya Magufuli. Kwali Nape na Makamba huyu huyu hawakupanguliwa na Magufuli? Kulikuwa na ajabu. Kwa nini mnaona ajabu wakipanguliwa na nani na Samia? Halafu hivi Nape ana nguvu kiasi gani ndani ya CCM? Kwa kweli tuulizane ukweli. Au January Makamba? Kuna watu wanaishi kwa majina ya baba zao. Moses Nnauye, Yusuf Kanali, alikuwa na Kanali au Luteni? Luteni Yusuf Makamba. Wana wafalme hawa. Hayo majina hawajatengeneza wao, wanaishi kwa majina ya baba zao. Kwa hiyo kusema kwamba kuna chochote hamna. Ya mchungaji Msigwa kuhamia upinzani, kuhamia CCM. CCM ni wapinzani wetu, kwa kuhamia upinzani wapinzani wetu. Mara zote anapoondoka kiongozi mkubwa ambaye amekaa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda karibu miaka 10, amekuwa mbunge wa kuchaguliwa vipindi viwili, anapoondoka kwenye chama katika mazingira ya aina hii, lazima kuna kuwa na kelele. Isipokuwa kelele hiyo sio kawaida. Kwa kitu ambacho kelele za kuondoka kwa Msigwa, kwa kuzingatia nafasi yake na historia yake kwenye chama, ni kelele za kawaida kabisa. Ingekuwa ajabu kama zisinge kuwepo. Hilo la kwanza. La pili, tuhuma kama hizo ambazo amezitoa katika mazingira haya, nimesema hizi tuhuma si kitu kigeni, lakini kwa kuzingatia tuhuma zenyewe zinatakiwa zijibiwe. Kama ni swala la mali za chama, mali za chama ziwe zisizohamishika kama majengo au mashamba. Nimesikia akizungumza mashamba au nini, utakuwa na nyaraka. Kama ni mali zinazohamishika kama pesa, akaunti, hizi vile vile zina nyaraka. Sasa pamoja na kwamba inabidi tuchukulie tahadhari hizi kelele za huyu ambaye ametuasi, ni muhimu zifanye nini? Zitolewe maelezo ambayo nafikiri yapo. Ofisi ya katibu mkuu inashikilia nyaraka zote za chama, za fedha, za mali zilizohamishika, za nini. Hii ni vitu vya kutolewa ufafanuzi.